KASACO TV, we make it happen.
Kaka, inakuwaje?
Shwari salama.
Mishe zinaenda?
Yeah.
Nani wa kuita?
Jelizo. God.
Jelizo, au si? Mwana gym tokea lini hapa?
Hapa na kitu cha mwezi hivi kama na wiki moja.
Nini kimekufanya ujiunge hapa kaka?
Kwa sababu nimeona na uhitaji mkubwa sana wa kuwa mwanajimu, niwe na mwili kama hivi, unaona?
Au si?
Yeah.
Mbona mwili umekuja ghafla tu kaka? Yaani mapema mwezi umeshakuwa hivi?
Mwezi mmoja yani si unakuwa unakula kula yani unakula mazoezi unakula mambo kama na haya.
Una mpango wa kuwa Onesmo au Mwarabu fighter?
No. Mimi nitakuwa hivi hivi tu, yani nitakuwa mtu wa kawaida tu. Yeah.
Ya, malengo yako by the way miaka 2 mpaka 5 ijayo.
Miaka 2 mpaka 5 ijayo. Nahitaji kuwa niwe mtu mkubwa sana, yani niwe mtu wa kimwili kikubwa afu kama kutajitokeza watu niwe bodyguard nini mambo kama na hayo afu mimi naenda tu haina shida.
Yeah.
Yeah.
Na wewe ni miongoni mwa wanaoandaa tarehe 5 mwezi wa kwanza?
Kama kawaida.
Unaenda kushughulika pale kama nani?
Mimi yani nitaenda pale kama mwanafamilia wa Epombo Gym tu.
Yeah.
Yeah.
Tokea umeanza kufanya mazoezi, kuna mtu alishawahi kukuambia mwanangu, kwa nini umeingia huko? Mbona kama umeenda kuzingua hivi?
Hakuna mtu hata mmoja. Kwanza wengi wananipa hongera sana maana sikukuaga hivi, nilikuwa na kamwili ka hivi. Nilikuwa mgonde kama chawa.
Auzi.
Yeah.
Sasa hivi unaupenda muonekano wako?
Yeah, sasa hivi yani mimi mwenyewe najipenda. Yani unaona
Umeanza kujipenda au ndio umejipenda jumla?
ndio najipenda zaidi na zaidi. Maana mbele nilikuwa mwembamba sana hivi.
Auzi.
Yeah.
Na ukipata opportunity ya kuwa bondia au boxer, wewe utaenda nayo au utawaambia nyinyi nendeni huko, sio vitu vyako?
Mimi naweza nikaenda kama ikitokea, yani ikitokea naweza nikaenda. Yeah.
Ni nani alikufanya uvutiwe sana na hizi kitu?
Hizi kitu. Hakuna le nani hivi.
Tupe experience kwanza. Siku ya kwanza kabisa yani umefika hapa. Uli feel vipi? Nini yani ulijisikiaje? Yani siku ya kwanza tu unajiunga hapa ukakuta kina Giant tayari wapo, wakina
Yani kisi mimi nikujaga kabisa kupiga mazoezi hapa. Yani nilivyoondokaga tu home. Kaa hivi mkono unakuja hivi. Yani kaa hivi naenda hivi. Ya kila siku ila kwenda kulala nikajisikia maumivu ila nilipoendelea nikazoea. Ya ila hivi unyama sana.
Kuna story nasema kwamba wana mazoezi wanakula sana. Hii kwako experience ikoje?
Ndio iko hivyo. Kama uli utapungua sana.
Kwa hiyo yani mabadiliko ulivyoingia tu saizi msosi unapigwa wa kutosha au baki.
Yani hivi nakula kabisa. Nakula mpaka kieleweke.
Yeah, lakini pia kuna kazi unafanya kutengeneza mikate na vitu kaa hizo. Hii haitakuja kuingiliana na muda wako wa kazi kule?
Yani muda wa kazi kweli nakuwa kazini pale maana tunatumikaga kwanza asubuhi. Yani tukianza asubuhi kweli sikujagi gym, tunaanza asubuhi tukifika mida saa 10 nasubiri mida ene saa 11 ndio nakuja gym sasa.
Kwa hiyo hapa ni mara mbili kwa siku.
Mara mbili asubuhi na jioni.
Kama dozi.
Dozi yani nakunywa alo asubuhi namalizia jioni hivyo na hivyo ndio shaka mazoezi.
Yeah, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Epombo Gym na familia nzima kwa maandalizi ya tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Yani neno la kwanza kabisa kwa mashabiki wasituboe. Ya tunahitaji sana kabisa. Aliko ziko nyingi hapo. Ya hela ni 15,000 tu.
Okay.
Ya ndio hivyo.
Yeah, kawaida mimi namaliza na swali moja la kichokozi. Leo hukumu hiyo inatoka hapa, Mungu dunia amemaliza. Listi ya wanaoenda motoni, J yupo.
Niachaga toka 2019 ndio niachaga hayo mambo.
Mpaka leo. Au si?
Lakini siwezi nikaenda motoni mimi mtu mwema sana.
Sawa kaka, asante sana kwa muda wako.
Okay, poa.
KASACO TV, we make it happen.